Ukweli wa Mungu tumejaribu na maandamano imeshindikana. Sasa mimi nataka niambie Gachagua, rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu. Sisi maandamano hatuendi saa hii. Kwa saa hii sisi ni wateja kwa maandamano. Hatuendi. Ukitaka kwenda maandamano, chukua tu Mama Dorcas muende na watoto wenu. Lakini mimi nimechoka, mimi nimepigwa rubber bullet hapa, niko na alama hapa. Niko na ingine hapa karibu nipigwe makagari. Lakini nilipigwa ingine hapa. Sasa nimechoka. Na tulikuwa hapa na former president na Jaom. Sasa mimi siendi maandamano, songa songa. Sasa mimi siendi maandamano. Mimi kama Gachagua nataka niende maandamano, aidha niletee milioni tu 2 nitaenda. Hiyo nayo nitaenda. Milioni 2 hata nikikufa naweza achia familia yangu ikae nayo. Lakini kuenda bure siendi. Mimi mwenye nilikuwa naendea maandamano alikuwa mtu mmoja, Raila Odinga peke yake. Lakini wenye wamebaki naendea kwa pesa. Hiyo siwezi kataa. Kwa pesa nitaenda.
Ni ukweli.
Kama ni free nakaa kwa mlango yangu. Naona tu penye watu wanapigwa tear gas, wananyonya tear gas, mimi nimekaa tu nafanya piga tu, napiga makofi, piga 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 Gachagua kabisa, piga. Mimi nashangilia tu, siendi. Mimi nataka kusema hapa ukweli wa Mungu, nataka kusema tujakataa. Watu wanasema, wengine wanasema one term, wengine wanasema two term, lakini kitu tunataka tuwaambie watu wa one term, mimi nataka niwaambie leo, viongozi wa one term, shida mko nayo ni shida moja. Mimi naonanga hapa Jacaranda watu wa two term wakipangwa wanataka kwenda rally, wanapangwa wanaenda, lakini sisi tuko na viongozi wa watu wa one term. Hakuna siku washai kuja hapa Jacaranda wakasema Kidero ama Songa ama Oria ama nani, tuendeni tuendeni leo kwa mkutano. Wao hataki kuenda, ni wanataka sisi tuwasifu hapa miaka nenda miaka rudi. Ndio mimi nataka niwaambie viongozi wa two term, kama watu wa one term, kama mwezi shikilia vijana kwa ground, hakuna pale mnaenda. Lazima mshike vijana wenye wanaongelelea hii mambo ya one term, ndio pia wajue pia hata wakipiga hiyo one term wako na mtu mwenye ameshikilia mkono.
Kabisa.
Mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, wewe unajua kuongea, lakini shida yako yenye uko nayo ukabila tuko nayo mingi, alafu uko na ile uko na uchoyo mingi.
Kiburi. Waachilie pesa. Waachilie pesa kwa ground.
Ukitaka mzuri Gachagua, punguza uchoyo na upunguze ukabila. Ukipunguza hizo vitu mbili, Gachagua utapeleka nchi mbali. Lakini ukiendelea huku ati wewe ni stingy, wewe ni mali ngumu, hakuna pale utaenda.
Ni stiki.
My friend, siasa ni pesa, na kama huwezi mwaka pesa, hakuna pale unaenda. Hakuna mtu anaweza kuja kuambia kidogo nipigie kuna akupigie for free. Mimi nataka niambie watu wa two term, wa one term, wakati mnaleta agenda ya one term, mnafaa mpange vijana wenyu kwa ground. Ndio kwa sababu mtapata vijana wenyu wananunuliwa hapa, alafu mnasema hao vijana masangwenya. Hao vijana si masangwenya. Wewe sasa saa hii utaniitia milioni 10 na Gachagua ameniacha njaa, nitakosa kwenda kwa milioni 10?
Ni ukweli. Utaenda, utaenda.
Utawacha milioni 10 kweli?
Utaenda.
Sasa mimi nataka niambie watu wa one term, pangeni watu wenyu, watu wenyu wanateseka, wako na njaa.
Tuko na njaa bwana.
Watu wa one term ndio hizo karibu wauze kidney hapa.
Yes.
Hadi unapata pastor anaitwa sijui John nani?
Sio siri. Ndio CW.
Joseph W ndo anakuja hapa anasaidia watu wa one term. Na lakini unapata Gachagua, sisi tumeita hapa wengine wakashikwa na wezi hata saidia mtu.
Miaka nenda rudi.
Gachagua, wacha kufuga mwili kwa mfuko. Bwana, sisi tunaambia tu for free. Mtu mwenye tulikuwa tunafanyia kazi, mtu mwenye tulikuwa tunafanyia kazi free Raila Amolo Odinga.
Yes.
Na mimi nataka niwaambie hapa. Tu one time msipochunga, Ruto atatuchapa tu tena tuende nyumbani. Kwa sababu nyinyi hamna agenda.
Yes.
Hii mkisema ni one term, lakini mkiulizwa agenda yenu ni gani? Ati one term. Mimi nataka niambie watu kama George Natembeya. Tokeni nje mpange vijana wenyu kwa ground.
Si ndio?
Msipopanga vijana, vijana watanunuliwa, pesa imemwagwa kwa ground. Sasa hivi pesa iko
Kama njugu.
kama njugu.
Yes.
Usipokaa mzuri utapata hii bunge yetu watu watakuwa wanasema two term, two term.
Yes. Yes.
Ndio mimi nataka niwaambie watu wa one term, kweni na agenda ya Wakenya. Msikuwe mnapiga tu mdomo na kuna kitu mnasaidia nayo watu. Kama mimi Jasuba mwenyewe niko na njaa na mimi ni mtu wa one term. Unafikiria ule mwingine atakubali mkonfisa kwetu one term?
Hawezi.
Mimi nataka niwaambie ukweli wa Mungu, acha tuongeeni ukweli, acha niongee dakika moja. Unajua mimi sijaiona Oketch Salah, lakini jana nilimsalamia hivi kwa mkono. Wallahi bwana, ule jamaa bwana, ule jamaa unajua, acha niseme ukweli. Unajua mimi ule jamaa kiniconvince tu mzuri, nitakuja ku make my Nitakuja kumeka hapa, nitakuja kusanganisha watu hapa.
Eh.
Akiniongelesha mzuri. Lakini mimi nataka niambie Wajaluo wetu.
Sasa yuko sawa.
Alinisalamia tu.
Usitujenge basi.
Nilikuwa kazi lakini hakunisalamia na hiyo kitu nafikiria. Alinisalamia tu.
Eh, lakini akusalimia mzuri.
Sasa mimi nataka niwaambie Wajaluo wetu, kama Oketch Salah ndiye ana control hata anatengeneza mkutano. Unapata mtu anasema tu hawezi tengeneza mkutano kama hii. Mtu hawezi tengeneza mkutano kama na anasema yako na pesa. Yeye anataka pangiwe. Kama Oketch Salah kijana mdogo ule, anaenda anatengeneza mkutano Kericho, ana control boda boda, ana control wa mama.
Na kijana mdogo Salah.
Alafu wewe bwana kini kimika ngato bwana, lakini uokoka ko omi.
Yes.
Hii kitu wapatiange mtu. Sasa mimi nataka niwaambie bwana, mjipange. Huyo coach Salah msipochunga atawachapa na atawaosha na jik.
6-0.
Mimi nimemuona tu. Na Oketch Salah mimi nataka kushukuru na nashikilia vijana wa Jacaranda. Kwa sababu hata vijana wa Jacaranda wanakuanga kila siku. Wao kazi yao wanaambiwanga waende maandamano. Lakini Oketch Salah ameamua kila nini akienda mahali lazima achukue vijana wa Jacaranda wawili watatu aende nao. Ndio unapata watu wameanza hata mtu anaongea kwa podium. Mimi nataka niambie Oketch Salah, bado sijaamua kwenda kwa tutam, lakini nafikiria. Sijaenda. Lakini Oketch Salah tutaongea tu.